Kamilishie salamu zake wakati tunajiandaa kumsikia Mheshimiwa Waziri, na kisha atakukaribisha wewe kwa hotuba yako. Mwenyeji wetu yuko jukwaani, naomba tumpigie makofi mengi sana. Karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, namwona mwakilishi wake Mheshimiwa Mpogolo, DC wa Ilala, waheshimiwa manaibu waziri mliopo, na mimi nikitembelea itifaki iliyokwisha tamkwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitaje wageni wengine maalum wafuatao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kusanyiko hili tunao majirani zetu ambao wameshirikiana nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye Bwana Patrick Siampwil ambaye ni mtendaji mkuu wa taasisi kama hii kule Zambia. Tunaye Profesa Dingaan Moyo ambaye anatokea kwenye taasisi inayoitwa National kwenye chuo kikuu cha sayansi cha Zimbabwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ni mmoja watakaotoa mada kwenye shughuli yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa niende kwenye neno langu lililojiandaa nalo. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuadhimisha miaka 10 ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Kwa heshima na taadhima, napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kwa moyo mkunjufu kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 10 ya WCF. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, na Bi Zuhra Yunus anaye kaimu katibu mkuu, na viongozi wote wa wizara kwa kutuwezesha kushirikiana nao katika kulikamilisha maandalizi ya jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue pia nafasi hii kumshukuru Bi Renata Rugarabamu kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Aidha, napenda niwashukuru wadau wote walioshiriki pamoja nasi leo hii, bila kuwasahau wadhamini wetu waliotushika mkono katika kulifanikisha jambo hili. Wadhamini wetu hao ni benki ya CRDB, Azania Bank, TCB, pamoja na mamlaka ya serikali mtandao IGA, mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA, shirika la bima la taifa NIC na mfuko wa bima ya afya, mfuko wa taifa wa bima ya afya. Tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono kufanikisha maadhimisho haya. Vile vile ninawashukuru wadau wote mliomo humu ndani, maana maadhimisho yetu ndiyo, mahudhurio yenu ndiyo mafanikio ya maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya uwepo wetu hapa leo ni kuadhimisha miaka 10 ya WCF toka kuanzishwa kwake mwaka tarehe 1 ya mwezi Julai ya mwaka 2015. Kwa kawaida, mwanzo wa kila jambo huwa ni mgumu. Uwepo wa taasisi hii kwa kipindi cha muongo mmoja ni mafanikio ya kuvutia na ya kutia moyo. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yanalenga kujadili mambo matano yafuatayo. La kwanza, Ni kuenzi mazuri yaliyofanyika hadi sasa. Pia ni kuwashukuru wadau wetu mbalimbali na kuonesha kuwa tunathamini mchango wao katika safari ya WCF. Tatu ni kuchochea ari ya kuendelea kutoa huduma katika huduma bora zaidi kwa wadau wetu wa WCF. Nne ni kuboresha ushirikiano kati ya WCF na wadau wetu, na tano ni kupanua wigo wa kuhamasishana na kubadilishana maarifa katika taasisi tunazofanana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoadhimisha miaka 10 ya uwepo wa WCF, naomba nitumie nafasi hii kuipongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupunguza kiwango cha uchangiaji wa waajiri wa sekta binafsi kutoka 1% wakati mfuko unaanzishwa hadi kufikia 0.5% hivi sasa. Hiki kilikuwa ni kilio cha waajiri kwa muda mrefu, ambapo punguzo hili limewezesha waajiri kumudu kulipa michango kikamilifu na kwa wakati kwa ajili ya wafanyakazi wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, maboresho haya yanaendana sambamba na utekelezaji wa mikakati ya serikali ya kuvutia uwekezaji wa sekta binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza pia serikali kwa kupunguza kiwango cha riba iliyokuwa inatolewa kwa wanaochelewesha michango kutoka 10% kwa mwezi kufika 2% kwa mwezi. Hatua hii imeongeza imani ya wawekezaji kwa WCF na kwa serikali kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko wa fidia kwa wafanyikazi unatoa jumla ya mafao 7. Mafao la kwanza ni gharama ya matibabu, fao la pili ni malipo ya ulemavu wa muda mfupi, fao la tatu ni malipo ya ulemavu wa kudumu, fao la nne ni malipo kwa anayemhudumia mgonjwa, fao la tano ni rambirambi na malipo kwa wategemezi ni fao la sita, na pia kuna fao la utengamao. Mheshimiwa mgeni rasmi, fao la utengamao lina nyanja tatu. Nyanja ya kwanza ni utengamao wa kitibabu. Utengamao wa pili, fao la pili, nyanja ya pili katika fao hili ni utengamao wa kijamii, na nyanja ya tatu ni utengamao wa kiujuzi na kazi. Tangu WCF ilipoanza kutoa mafao, fao la utengamao wa kijamii na fao la utengamao wa kiujuzi na kazi lilicheleweshwa kidogo ili kusubiri mfuko ujenge uwezo wa kutoa fao hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukuambia kwamba mfuko umekomaa sasa na upo tayari kuanza kulitoa fao hili kuanzia mwaka wa fedha ambao umeanza siku tatu zilizopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha utoaji wa fao la utengamao kwa ufanisi, mfuko umekwisha andaa miongozo na taratibu za kwa ajili ya walengwa kuhudumia wateja wetu. Vile vile mfuko umegharamia na kutoa mafunzo kwa jumla ya watoa huduma za utengamao 188 katika vituo vya afya, vyuo vya ufundi stadi na vyuo na vituo vya kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu. Pamoja na hayo, tayari mfuko umeshaandaa rasimu ya mkataba kwa ajili ya kuingia makubaliano na watoa huduma hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma za fidia kwa wafanyakazi ni jambo mtambuka. Linahusisha wadau mbalimbali katika kuthibitisha madai na kutoa huduma. Kwa kuzingatia mahitaji na kuhakikisha wanufaika wanapata huduma stahiki na kwa ufanisi, WCF imeingia makubaliano na taasisi zingine za serikali na binafsi. Mpaka sasa, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi unao makubaliano na ya ushirikiano na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jeshi la Polisi, RITA, NIDA, NSSF, TRA, BRELA, OSHA, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, MOI, Ocean Road, Bugando, KCMC, Arusha Lutheran Medical Center, Kamanga, Kibong'oto, Benjamin Mkapa, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Mirembe Hospital na hospitali zote za rufaa za mikoa. Aidha, mfuko una makubaliano na taasisi za bima ya afya za NHIF, Assemble na Strategis ili kuwahudumia wanufaika kwenye hospitali ambazo WCF haina makubaliano ya moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyofahamu, maendeleo ya kisasa yanahitaji matumizi ya TEHAMA, ambapo hiki pia ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita. Ili kutekeleza kipaumbele hiki, WCF imejenga mifumo ya TEHAMA ya kutolea huduma zake, ambapo mpaka sasa zaidi ya 90% ya huduma zinatolewa kwa njia ya mtandao. Hali hii imewarahisishia wadau kwa kupunguza muda wakati wa kujisajili, kuwasilisha michango na kutoa taarifa za matukio ya ajali. Vile vile, katika kutekeleza maagizo ya serikali ya kufungamanisha taasisi zake kimifumo, Mfuko wa Fidia kwa Wafanyikazi umejenga mfumo unaofungamana na taasisi zingine ikiwepo NIDA, RITA, TRA na BRELA. Ufungamanishaji wa mifumo unarahisisha utoaji wa huduma kwa kiasi kikubwa na hivyo kuwawezesha waajiri na wafanyakazi kuwa na muda wa kutosha wa kutekeleza majukumu yao mengine ya uzalishaji mbali na kujenga uchumi wa uzalishaji mali na kujenga uchumi wa taifa letu. Aidha, matumizi ya mifumo pia yamewezesha WCF kuchakata madai kwa haraka na hivyo kuwezesha kulipa fidia stahiki kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko umekuwa ukitekeleza majukumu yake kwa kuzingatia kikamilifu matakwa ya sheria na kanuni za masuala ya fedha na ununuzi wa umma, hali iliyowezesha mfuko kupata hati safi ya ukaguzi mfululizo tangu kuanzishwa kwake. Pamoja na kupata hati safi za ukaguzi mfululizo, ubora wa huduma zinazotolewa na WCF umetambuliwa kimataifa, ambapo tarehe 24 ya mwezi Juni ya mwaka 2024 WCF ilikabidhiwa cheti cha ithibati ya utoaji wa huduma bora kwa viwango vya kimataifa, yaani ISO certification. Mafanikio haya yanaifanya WCF kuendelea kuaminiwa na wadau ndani na nje ya nchi, ambapo katika kipindi hiki cha miaka 10 tumeshuhudia nchi mbalimbali kama vile Zambia, Kenya, Eswatini zikija kujifunza kwetu kuona namna bora ya kuendesha taasisi kama hizi kwa nchi zao. Hii imeleta sifa njema kwa serikali yetu na kuongeza ushirikiano ambao ni nyenzo muhimu sana katika maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kama unavyofahamu, WCF ni sehemu ya jamii ya Watanzania, hivyo tunalo jukumu kubwa la kushiriki katika kutatua changamoto mbalimbali ndani ya jamii yetu. Katika kutekeleza jukumu hili, WCF inayo sera kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, ambapo kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili hiyo, tukilenga huduma za afya, elimu, maendeleo ya watu wenye ulemavu, ustawi wa watoto, wanawake, wazee na mazingira. Kwa muktadha huo, wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya WCF Tumesaidia kukarabati hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na kituo cha afya cha Jedele kule Zanzibar. Pia tumenunua vifaa saidizi kwa kituo cha ukarabati na mafunzo kwa watu wenye ulemavu cha Sabasaba Singida na kugharamia mafuta ya kudhibiti mionzi ya jua kwa watu wenye ulemavu wa ngozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na niliyoeleza hapa, mfuko pia umekuwa ukifanya kazi zake kwa ushirikiano wa karibu na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ili kuimarisha utekelezaji wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, mfuko umefanikiwa kufanya kaguzi katika maeneo mbalimbali ya waajiri na kushirikiana na maafisa kazi kwa lengo la kuwafahamisha wadau kuhusu haki na wajibu wao katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndiyo mafanikio ambayo WCF imeyafikia kwa kifupi katika kipindi hiki cha miaka 10. Ziko changamoto za hapa na pale, ikiwemo baadhi ya waajiri kutojisajili au kutowasilisha michango kwa wakati na baadhi ya waajiri kutoleta taarifa za ajali au magonjwa yanayotokana na kazi maeneo ya kazi, lakini tunaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha wanapewa elimu ili waweze kutekeleza wajibu wao huu chini ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda nikushukuru tena kwa kukubali kujumuika nasi leo kwenye maadhimisho haya, na nikuhakikishie tu kwamba WCF tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo ili hatimaye tuweze kuwahudumia wanufaika na kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 6 ya kazi iendelee. Tunaamini kwa kutoa huduma bora tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuilinda nguvu kazi ya taifa. Asanteni kwa kunisikiliza.